E bwana, hili ni jeshi la wananchi la Madagascar limeamua kuingia barabarani kwa ajili ya kuungana na waandamanaji ambao wapo kwenye vurugu kubwa na polisi wa nchi hiyo. Madagascar ipo kwenye kipindi cha maandamano ambapo hawautaki uongozi uliopo madarakani, kitu ambacho kimesababisha vurugu kubwa kati ya wananchi wa nchi hiyo lakini pia na polisi wa nchi hiyo. Jeshi la wananchi katika nchi hiyo limeamua kuingilia kati vurugu hizo na kuhakikisha kwamba mapolisi wanaacha kupigana na kufanya vurugu na wananchi, zaidi wanalinda haki za wananchi. Bila shaka kitu hiki kimestua na kuteka hisia za watu wengi barani Afrika kuona jeshi la wananchi likiwa pamoja na wananchi katika jambo ambalo limekuwa ni tofauti katika bara la Afrika. Mara nyingi majeshi yanakuwa upande wa serikali, lakini wakati huu imekuwa ni wakati wa tofauti sana. Bila shaka yaliyotokea nchini Syria pamoja na Nepal yameweza kuwastua vijana wengi duniani kote. Tunaona sasa hivi mataifa mengi yanaandamana kwa ajili ya kudai haki zao. Tumeshuhudia Morocco pia vijana waliandamana, lakini pia Madagascar nao wakaamka. Sasa hivi ni wiki imemalizika, wananchi wanaendelea na maandamano yao kuhakikisha kwamba wanapata kile ambacho wanakidai kwa serikali yao. Lakini kikubwa na kizuri ni kwamba jeshi la wananchi katika nchi ya Madagascar limeamua kusimama na wananchi kwa lengo la kulinda wananchi ambao wengine wanapigwa vibaya na polisi, lakini pia kuwa na vurugu za hapa na pale, polisi pamoja na raia ambao wanaandamana kwa amani kwa lengo la kudai haki yao. Na mwanafamilia wa MCD Sports Zone, ni hukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani kwa urahisi zaidi.